Yesu ni Mwokozi, ananipenda, alikufa msalabani
Ujasiri, ana ujasiri kama simba.
kwa ajili.
Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Utakapowatazama wana wa Anaki usiogope, utakapowatazama Wayebusi usiogope, utakapopitia mazingira magumu wewe sema neno, usiseme mazingira magumu. Bwana asifiwe. Baada ya ujasiri, namba B, nimalizie B, matendo ya miujiza. Matendo ya miujiza. Baada ya watu kuwa jasiri, wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu, tunaanza kuexperience ishara na maajabu. Amen. Ishara na maajabu. Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19. Imefika? Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6.
Matendo ya Mitume 19,
Kwa mstari wa 11.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Ndio.
Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumemaliza hapo eh? Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 34.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa
Mstari wa 33 na 34.
Mstari wa 33 na 34, Biblia inasema katika kujidhiri kwake.
Ah, nimekosea. Matendo ya Mitume 9 9 33 34.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 33 na 34, Biblia inasema
Ndio.
akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza.
Ndio. Ndio.
Petro akamwambia,
Aine.
Ainea, Yesu Kristo akuponya.
Na
Ondoka ujitandikie. Mara akaondoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara na maajabu, alama. Sasa watu wa Mungu kwamba umebatizwa katika Roho Mtakatifu, kwamba hapa pana ubatizo wa Roho Mtakatifu, ishara na maajabu, matendo makuu, vitu ambavyo sio vya kawaida. Sawa? Vitu ambavyo nafundisha kila siku, nasema supernatural inakuwa natural, visivyo vya kawaida vinakuwa vya kawaida. Sawa? Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka kwenye mwili wa Paulo, magonjwa akawaondokea. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Matendo ya miujiza. Nikifundisha ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana yake nataka kurudisha matendo ya kanisa la kwanza. Nataka kurudisha ishara za kwanza, miujiza ya mwanzoni. Bwana asifiwe. Nataka vitu ambavyo sio vya kawaida vianze kutendeka tena kanisani. Sio kuja kunena kwa lugha afu mnamaliza mnaondoka. Bwana ni mwema, tumenena kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mna akili nzuri. Mnanena afu mnatoka mnaenda kugongwa na bajaji pale. Eti baada ya kunena asubuhi mpaka jioni, kichumi akiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unanena nini sasa? Siku moja mwambie Mungu, leo sineni mpaka kichomi kiondoke. Au? Jina la Bwana libarikiwe. Mnaelewa? Extent ambayo, yani kuna ile zamu ambayo tunamshika Mungu. Yakobo akamshikilia Mungu akasema sikuachi mpaka unibariki. Unakumbuka ile habari? Sikuachi mpaka unibariki. Lakini shida ya sisi tunaweza kujiharakishia matatizo tulionayo. Nadhani ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu. Biblia inasema uzima ni chakula cha watoto wa Mungu. Sawa? Utakaposhika sauti ya Bwana leo, sitatia juu yako magonjwa yote niliyowapa Wamisri. Si Mungu anasema hivyo? Bwana asifiwe. Akusamee maovu yako yote, Akuponya na magonjwa yako yote, au komboa uhai wako na kaburi, au shibishe uzee wako mema. Biblia inasema hivyo. Lakini pana zamu ya kumhold Mungu responsible. Yakobo alimkamata malaika, wakapigana mweleka usiku kucha. Malaika anasema niachie, karibia jua linachomoza. Yakobo anasema sikuachi mpaka unibariki. Malaika akasema itakuwa shida, watu watakuwa wanaenda shambani hapa, atakuta hapa tunapigana na mwanadamu hapa. Akasema kuanzia leo utaitwa Yakobo, kuanzia leo utaitwa Israeli. Bwana asifiwe. Sikuachi mpaka unibariki. Zamu ambayo tunatafuta kitu gani? Tunakuja kutafuta nini watu wa Mungu? Tunataka kurudisha matendo ya miujiza. Mtu ambaye amepooza miaka 8 anaitwa Ainea. Wakati Petro anazunguka huko na huko kumhubiri Yesu, Biblia inasema akafika mahali fulani akamkuta Ainea amelala kitandani miaka 8 amepooza. Biblia inasema Petro anasema Ainea, Yesu akuponya. Unakumbuka Petro habari zake? Kivuli. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kivuli. Akipita kivuli kinamwangukia mtu hichi. Anatembea, halafu yuko mtu pale amepooza. Kivuli cha Petro kikimwangukia mtu. Mtu alikuwa amepooza anasimama. Siku moja alikufa Dorcas. Wamama wajane wakasema hivi, tunasikia Petro yuko Yafa. Sawa? Petro yuko Yafa, nendeni mmwambie asichelewe kuja kwetu. Na Petro hakuchelewa. Alipofika wamama wanashika nguo, wanasema angalia, alishona Dorcas, angalia hii alitengeneza Dorcas, angalia hii ni ya Dorcas, angalia hii amelala, tumemweka gorofani pale. Petro naye hasemi jeneza liko tayari, hasemi vile, anasema nipisheni kidogo. Akapanda gorofani akamfufua Dorcas, akaja akawakabidhi wale wajane, huyu hapa mtu wenu. Akaendelea kuhubiri Injili. Supernatural to become natural. Roho Mtakatifu, Roho akija juu yetu, ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta. Roho Mtakatifu akija juu yetu, matendo yasiyo ya kawaida yanatendeka. Sisi hatujabatizwa bado. Acheni huku mnako nena hapa asubuhi mpaka jioni hamna matokeo. Bado hapa hapana ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unalia tu, unalia tu, afu baada hapo tunaachana. Matokeo ya kulia yako wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mpaka sasa mnanitia majaribuni, naanza hadi kufikiri labda huyu ana matatizo mengi, kumbe ulikuwa unalia kimungu. Mnanitia majaribuni, naanza kujaribiwa kwa sababu mnalia, sioni matokeo. Sio watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kongamano la maombi na maombezi ya siku 3, hakuna matokeo. Kongamano la maombezi yalifanyika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Walipoomba Petro akiwa gerezani, Biblia inasema malaika akashuka akamtoa gerezani Petro. Wamama wako hawakukutanika kanisani, walikuwa nyumbani kwa mtu wamejibana pale, wakasema hatutoke hapa mpaka Petro atoke gerezani. Rakamoshendereba, wananena kwa lugha, si wanaomba Kiyahudi, si wanaomba kinini, mimi sijui, sikuwepo huko, msije mkaniuliza. Walipoomba, walipomaliza, kabla hajamaliza anakuja mtu yule kijakazi Lidia, si ni nani, anasema jamani, Petro anagonga, kakaja, kaka hodi hodi, kakarudi, Petro yupo getini. Wale waombaji wanasema acha wazimu wewe, Petro yupo gerezani amefungwa, wewe unaelewa? Hamna jamani, nawaambia ukweli, Petro yupo kule getini. Anasema we tulia, usitubugu, sisi tuendelee na maombi. Jamani, mimi nawaambia ukweli, Petro yupo getini. Petro alipofulisa kugonga, Biblia inasema wakatoka wanawake. Walipofika Petro akawapungia mkono, anasema Bwana ametenda muujiza. Malaika alishuka katikati ya vikosi vinne vya walinzi, alikuja akanipiga akasema amka. Herode amekusudia, alishamkata kichwa Yakobo. Anasema sasa ni zamu ya kukatwa Petro. Kanisa likasema tukileta mchezo atakata Petro kama Yakobo. Alafu akikata Petro anafuatia Yuda. Wakimaliza Yuda anakuja Yakobo mdogo wake Yesu. Watatumaliza. Awamu hii tufanyeje? Njoo tulipe gharama. Bwana asifiwe. Kwa nini hatuoni miujiza? Kwa sababu hatujalipa gharama. Umeelewa? Hatuoni kwa sababu hatujalipa nini? Gharama. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Ainea Yesu Kristo akuponya, ishara, alama. Yaani hatuhitaji kusema mnaniona, mnaniona, nimebatizwa, ninafurika hapa nilipo. Hatuhitaji kusema hivyo. Tunahitaji kumthibitisha Yesu. Sawa? Unatembea tu, auongei maneno machache, matendo mengi. Unakutana na mtu atembei, unamshika kwa jina la Yesu mzima. Kiziwi asikii, unasema kwa jina la Yesu masikio sikia. Nini fanya kitu gani? Vitu vinatokea visivyo vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, watu wa Mungu. Alama, anafundisha alama hapa leo. Sawa? Unafikiri kunena huko tunakutana tunanena, eti kongamano la maombi tunanena asubuhi mpaka jioni, alafu hakuna chochote kinachotengenezeka. Unadhani ubatizo wa Roho Mtakatifu watu walishakariri hadi kunena kwa lugha? Ndio maana ananena vile vile siku zote, lika saka lika sika lika lika saka lika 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 sakata lika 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 lika. Hamna matokeo kwa sababu lugha zenyewe zimekaririwa kwenye akili. Sawa? Alinena zamani akajichanganya, Roho Mtakatifu akamwacha. Roho Mtakatifu tatizo lake, siku unapobatizwa unajua kwa sababu anakuja, siku anapoondoka hujui. Si mnamkumbuka Samson walipomnyoa nywele, si mnakumbuka? Akasema Delila anamwambia hawa hapa Wafilisti wanakuja, anasema nitaondoka kama zamani. Akashituka, kumbe wako watu Roho Mtakatifu alishawaacha wanakuja kanisani kama zamani. Umeelewa? Kama Samson vile, nitaondoka kama zamani. Roho alishamwacha tayari. Ila kwa sababu kamebaki kakunena kwa lugha, sakata rakata shakata rakata, hivyo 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 hivyo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, tukimaliza kunena vitu vinatokea, mbingu zinashuka. Tukiongea lugha za malaika, malaika wanakuja wanajichanganya na sisi. Bwana asifiwe. Mbona unaje uko zako huko Marekani unasikia mtu anaongea Kifipa? Kifipa anasalimia Ndauli. Mwali Ndauli. Sawa? Yaani unashangaa uko zako Marekani, mahali ambako utarajii kusikia Mwali Ndauli. Sawa? Uko zako Marekani, uko bize kwenye mitaa ya Washington nani, unasikia Mwali Ndauli, unageuka kwanza, naambiwa mimi au? Unaona wawili wanaongea, hata wajui, unasema jamani nyinyi ni wa ukukaje huyo eh? Nyinyi ni wa kwetu nyinyi eh? Sawa? Na sasa Mwalinda uli hivyo. Sawa? Tukinena lugha za malaika, malaika wakisikia lugha zao wanakuja na wanajichanganya katikati yetu, na wasemepo na sisi, kwa sababu tunasema lugha zao. Tunasema za kwetu tu za kukariri, ndio maana waji. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unaambatana na ishara na maajabu. Ndio maana Yesu akasema, na ishara hizi zitafuatana pamoja na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ubatizo wa Roho Mtakatifu nyinyi. Sawa? Shida sio hapa tulipo. Sawa? Nisaidie kumwambia jirani yako shida sio hapa tulipo. Muulize shida ni nini sasa? Mbona watu wamuulizani? Maanisha haya mambo. Shida ni kuridhika na hapa tulipo. Sawa? Tatizo ni kuridhika. Umeelewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuridhika kunasababisha tusilipe gharama. Umeelewa? Kuridhika kunasababisha wote tukae tusubiri neema ya Mungu. Ni neema ya Bwana, ni neema, ni neema. Wewe. Nimewafundisha, nimewaambia neema iliishia siku ulipoletwa kwa Yesu. Sawa? Iliishia pale. Ulipopokea tu anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye tunawasi msipokee neema ya Mungu bure. Umewahi kusoma hapo? Wa Tito, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na hiyo inatufundisha kukataa ubaya na uovu wa kila namna. Sawa? Ni Tito. Tito anaandikiwa habari na nani? Na Paulo. Lakini Paulo anapogeuka upande wa pili anasema, ndugu zangu, wakati kila siku ukisoma nyaraka zote za Paulo zinaanza na neema, zinamalizikia na neema. Si umewahi kunotice hicho kitu?
Mwanzoni tu pale zile salamu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na nyinyi nyote. Akihitimisha anahitimisha hivyo hivyo. Lakini anasema ninawaomba msije mkaipokea neema bure. Muitendee kazi neema mliyopokea. Mlipendelewa kuja kwa Yesu, lipeni gharama ya kukaa kwa Yesu. Bwana asifiwe. Alikuja mchungaji akakuombea siku zile unaumwa tumbo likapona. Leo lipa gharama na uombee wenzako wapone. Amen. Amen. Unakumbuka gharama aliyolipa Yesu? Mpaka Yesu anasimama anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta nihubiri maskini habari njema. Alifunga na kusali siku 40 mchana na usiku, hakula kitu. 40 days. Anapotokeza kwa baada ya siku 40, anapotokeza ndo anaenda Kana ya Galilaya. Wameenda kuhudhuria harusi. Mara mama anasema, mwanangu, hawa jamaa wameishiwa na divai hapa. Mama, vipi? Mimi muda wangu bado. Na nini mimi na wewe mama? Mama naye anamjua mwanae. Ukipata kitu watu wanakujua. Umeelewa? Biblia nimewafundisha, nimesema mji ambao umewekwa juu ya mlima hauwezi kustirika. Sawa? Unaonekana tu. Kama tukijenga nyumba mlima Mbeya pale, ukiingia tu Mbeya unaona kuna kanyumba pale juu mlimani pale. Huhitaji kuambiwa, wewe mwenyewe ukiinua tu macho unaona, haujifichi. Sawa? Yesu Kristo anaposimama anasema baada ya kutoka kufunga siku 40, mama kaondoka, alafu anawaambia watu chochote atakachoambia fanyeni. Sawa? Akamwambia chukueni maji jazeni kwenye mabirika huko. Wale walishaambiwa chochote mtakachoambiwa fanyeni. Msianze kusema Bwana hawa wanataka divai sio maji. Chochote akiwaambia fanyeni. Wakateka maji wakajaza kwenye mabirika. Pelekeni meza kuu. Wakabeba wakapeleka. Wala wakusema Bwana tunapeleka maji kule. Wameambiwa chochote utakachoambiwa fanya. Maji yakawa divai nzuri kuliko ile awali. Alipokuja zamu ya pili sasa, watu wale walikuwa na ushuhuda. Wakati anaenda pale Luka tuliposoma, watu wamepata ushuhuda. Yule mtoto wa Yusufu, yule mtoto wa seremala, yule kijana wa Mariamu aliyegeuza maji akawa divai, leo yuko kwenye sinagogi letu. Peni kitabu asome leo. Hawakujua ya kwamba anaenda kusoma Isaya sura ya 61, ambako walikuwa wamepaspea pale, wamesema hapa atasoma Masihi. Siku hiyo Masihi amesimama mbele yao. Hawakujua kama Masihi amesimama mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Ameshalipa gharama alipobatizwa. Biblia inasema hivi, alipokwisha kubatizwa akawa anaomba. Wako watu tukiwabatiza tu wanajua imekwisha. Yesu alipobatizwa Yordan na Yohana akaanza maombi. Wengine tukiwabatiza wanasubiri tukio linalofuata. Sio? Alipokuwa amebatizwa anaomba, mbingu zikafunguka, Roho akashuka akaja akakaa juu yake kama njiwa, kama kiwiliwili. Sauti ikasikiwa, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Alipomaliza tu akakimbia kwenda msituni, maombi ya siku 40, gharama ya kulipa ili tulete supernatural iwe natural. We have to pay the price. Bwana asifiwe. Lazima tulipe gharama ya maombi. Kufunga na kusali namna hii haitoki mpaka watu wafunge na kusali. Amen. Sio wanafunzi wanamwambia Yesu, vipi sisi tulishindwaje kumtoa? Akasema tatizo lenu ninyi, namba 1, imani yenu ni ndogo. Lakini namba 2, nyinyi mnakula sana. Yesu anaongea na wanafunzi wake. Tatizo lenu ninyi mnakula sana. Mnakula asubuhi, mnakula mchana, mnakula jioni, mnakula usiku. Hilo ndio tatizo lenu. Si unajua kuna watu wanakula milo 4. Saa 10 ni refreshment. Tunakulaga hivyo siku zote tukienda kwenye seminar huko. Yaani mnakunywa asubuhi, yani chai, bonge la chai. Sawa? Sio chai na andazi moja rafiki yangu. Yaani pana ndizi, pana matunda, pana nini, pana nini, si pana uji, pana supu, ni wewe unachagua. Saa 4, saa 3, saa 7 tena lunch ya kueleweka, kuku, si mishikaki, vitu gani. Saa 10 chai na nini. Sasa nisikutamanishe kama umefunga usije ukaja. Natoa mfano tu mtu wa Mungu. Usije ukasema, na mimi siku moja nirage hivyo. Sasa usije ukafungua katika roho sasa hivi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jioni tena saa 2 mtu anakula.
Sawa? Hayo ndio maisha ya watu wengi. Watu wengi ndio wanaishi hivyo, ni walaji wazuri. Ukiwa mlaji mzuri unakula hatima yako. Umeelewa? Kama wewe ni mlaji mzuri, uko committed kula kwa siku 7, siku moja mara tatu, siku 7 kwa wiki, siku 30 kwa mwezi, siku 366 kwa mwaka. Wewe ni mlaji mzuri, unakula hatima yako. Sasa leo jioni wakati unakula usemage, am I eating my destiny or what? God, am I eating my destiny? Mungu hapa vipi mimi nakula hatima yangu au unafanya mchezo gani sasa? Asubuhi unakunywa chai, unasema am I drinking my destiny or what? Roho Mtakatifu akwambia no, you are drinking tea. Okay, fine. Fine, una drink tena. Mchana unakula lunch, am I eating my destiny? Roho Mtakatifu anakuambia no, you are eating lunch. Okay, fine. Jioni, am I eating my destiny? Unakula dini. Roho Mtakatifu anakuambia yes, sitisha hapo hapo. Sema kuanzia leo namna hiyo itoke paka nifunge na kusali. Sitisha, usiseme nishakula matonge mawili nimalizie tu. Unajua hivi watu wa Mungu, kwa mfano umefunga. Kwa mfano umefunga, alafu ghafla unakula tonge la kwanza, kula pili unakumbuka. Alafu walisema wewe unafanyaje? Sasa wewe nimaliziage tu wewe. Achia hapo, si umekumbuka? Achia hapo, sema Yesu ni rehemu, nilijisahau, nishakula matonge mawili na hata hivyo shetani. Narudia tena. Unataka ukatapike, usiende kutapika, sema Bwana ni rehemu tu. Sasa gharama ya kulipa ili tutembee katika supernatural, lazima tulipe gharama. Bwana asifiwe. Na maana nikasema sijafundisha mambo ya kufunga na kusali. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unahusisha watu kulipa gharama. Sawa? 40 days. Joseph Ayo Babalola siku alikuwa anafunga siku 40 mara tatu kwa mwaka. Anakunywa maji. Nani amewahi kufunga hapa siku 7 tu? Kama upo punga mkono. Only 7 dry 7. Yule mtu wa Mungu sawa, nakumbuka. Wengi wanafungaga hapa ananiambia baba naona nashuhudiwa. Shuhudiwa nifungue. Siku ya 5 asharudi, baba naona tu Mungu amesema we acha hiyo tabia. Siku moja ukafiage huko huko, tuseme alifia kwenye maombi. Wewe unaogopa kufa? Sio? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Joseph Ayo Babalola. Nyinyi muwe mnaenda YouTube mnaangalia. 40 mwaka tu unaanza anafunga 40. Baada ya miezi mitatu tena anafunga 40. Baada ya miezi mitatu tena 40. Alafu anapofunga anahamia mlimani kabisa. Wanahama mji kabisa, sio wanaenda na kurudi. Wanahamia mlimani. Yaani anasema ulikuwa ukifika huko Nigeria huko watu wako tu milimani milimani. Yaani ukipita huku chini unauliza wale wanafanya nini kule? Unasema haujui. Kile ni kikosi cha Joseph Babalola kile kule mlimani kule. Akishuka wewe, wanasema hivi, aliposhuka ametoka maombi ya siku 40. Anataka kwanza, katikati ya safari akakuta amebanwa na kiu, anataka angalau apate maji, maji hamna. Akasema Musa alipiga jiwe likatoa maji. Akaenda kwenye jiwe akapiga jiwe likatoa maji. Sio Musa sasa, Babalola. Sawa? Wakanywa maji. Alipofika nyumbani akamwambia binti yake, fungua chai, weka chai tufungue. Binti anaenda huko anarudi huko, anaenda huko anarudi huko. Joseph akasema, we mbona kama unakuwa kichaa uelewi? Alivyosema mbona unakuwa kama kichaa, binti akachanganyikiwa. Unaelewa? Ilibidi asifungue arudi tena mlimani kuomba toba ili binti asichanganyikiwe tena. Sawa? Wakaweka chakula. Mtumishi ombea chakula, akanyoosha. Rakabosheketereka bababa rikamoshendereba. Alianza na bariki rimanga popokoteke mandarakada rikaboshekere manda sakata rikaboshekete. Watu wakafungua macho. Yeye anaendelea, amefunika macho, amenyoosha mkono. Rakabosheketerekata. Wakachukua wenzake wakaenda wakafungua. Wakarudi wanamchungulia, yeye amenyoosha tu mkono.
Masaa 12 au shu rikamoshekere baba. Kesho yake anasema amen. Anahisi ndo amemaliza kubariki chakula, wenzake walishakula, wanakuja tu wanamchungulia, wanamkuta anaendelea, wanarudi, wanamchungulia, wanakuta anaendelea, anarudi. Wanasema alikuwa akianza tu maombi, wanasema usimwambie akuombee hapa. Walikuwa wanasema usimwambie akuombee. Yaani yeye ukimwambia tu akuombee anapitilizia hiyo hiyo. Yaani asiseme kwa jina la Yesu, anapitilizia hiyo hiyo. Anasema wakianza sifa, anaongozaga gradi sifa. Wakianza sifa hivi wanashangaa mwenzao anapaa, yani anapopiga magoti anapaa, wanamshika miguu anaanza kumvuta arudi. Wanasema sija akapitilizia hiyo hiyo. Sawa? Lakini angalia gharama na kufundisha supernatural, gharama ambayo alikuwa analipa. Wewe siku 40 wewe sio mchezo, asikudanganye mtu. Wewe tu nasikia 40 days, 40 days ni ngumu. Bwana asifiwe. Wewe ni ngumu wewe. Yaani hiyo unashikilia roho mkononi unaenda nayo mlimani. Roho umeshika mkononi, ikitoka basi hamna namna itokage. Sawa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Maombi ambayo nasema hivi, ku step in kwenye supernatural we have to pay the price. Sawa? Lazima tulipe gharama ili niseme ubatizo wa Roho Mtakatifu unaambatana na ishara na maajabu. Ukitokea Mungu anatokea. Lazima ulipe gharama. Bwana asifiwe. Tabia ya kujihurumia hii, unajihurumia, sije nikapata vidonda vya tumbo, nisije nikakonda. Acha hiyo tabia. Sawa? Ukiwa unajihurumia hivyo utakuwa natural tu siku zote wewe. Wenzako wanapoenda kwenye supernatural unasema wengine wana neema. Mungu huyu ana upendeleo. Sema lakini Biblia inasema Mungu ana upendeleo. Sawa, hamna, anao. Anao. Mbona Moses Kulola vile alimpendelea? Bwana asifiwe. Moses Kulola anasema hivi, amefunga siku 365. Sawa? Wakati amefunga jioni anakula kidogo, jioni kidogo. Anasema nilikuwa nikitembea hivi, upepo ukinipuliza nadondoka. Anasema nikisimama madhabahuni kuhubiri natiwa nguvu, nikitoka tu madhabahuni naenda na pepesuka. Anasema siku moja nimechoka, nimechoka kwenye mambo ya kufunga na kusali siku 365, nimechoka. Anasema niko kwenye mkutano Dar es Salaam, mtu mmoja akasema, akaja kwa mchungaji akasema, namuomba huyu mtumishi aje alale nyumbani kwangu. Mchungaji akaniuliza nikakubali, mimi na mke wangu tukaenda kulala. Anasema usiku ule Yesu akanitokea mwaka 68. Yesu akanitokea. Anasema nikashangaa namuona Yesu huyo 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 anakuja anakuja akaingia. Anasema akatabasamu. Baada ya kutabasamu kidogo akaniambia, Moses, geuka nyuma uone. Nikageuka nyuma, nikakuta watu weusi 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 weusi. Akasema umeona huo umati wa watu wote wanaenda jehanamu ya moto. Anasema nilipogeuka nikamwangalia, nikakuta ile tabasamu Yesu imepotea. Anasema alidondosha tone moja kutoka kwenye macho. Nakwambia maombi ya kuugua kusikoweza kutamkwa. Lilitoka tone moja tu likadondoka chini ti, ukawa mto wa maji. Akasema hiyo ndio huzuni niliyo nayo kwa ajili ya kanisa. Watu wengi wamepotea. Anasema hata watumishi wangu niliowaita wanitumikie nao wamechuja. Sawa? Wamechuja. Sasa Moses, jitoe kama vile mtu anavyochukua sadaka na kwenda kuitupa kwenye chombo cha sadaka, ndivyo jitoe kwa ajili ya hao watu. Anasema ninarudi. Aliporudi anasema nilishtuka usiku, nitakutimua mbio. Gharama ambayo watu wanalipa kukutana na Yesu. Siku 365. Mtu anatembea anasema nilikuwa na kilo 30. Moses, nimefunga kabisa, nikawa kembamba kabisa, nimebakiza kilo 30. To step in the supernatural, we have to pay the price. So, it's not by grace. Bwana asifiwe. Sio kwa neema, you have to pay the price. Matendo makuu na ya ajabu, ishara na maajabu. Kipimo cha ubatizo wa Roho Mtakatifu ni vile tunavyoona akina Hayo Babarora, ni vile tunaona akina Benson Idahosa, ni vile tunaona akina Pastor Chris wanavyo operate. Bwana asifiwe. Kumuona mtu kama Kathryn Kuhlman, umewahi kumuona Kathryn Kuhlman kule YouTube? Amenyooka hivi, ni mrefu hivi, ukiona mikono hivi, vidole virefu na hata nyama unazitafutiza tafutiza kwenye vidole.
Alikuwa akisimama anasema, people, this is just only a drama. This is just only a drama. I'm paying the price. I'm paying. Unadhani Catherine alikuwa mhubiri mzuri? Nyinyi hamjamsikiliza. Hakuwa mhubiri mzuri kama mimi hivi ninavyokuhubiri hapa. Sawa? Catherine yeye alikuwa akisimama pale anaanza sijui nini nini masoro. Remember my dad. Remember my mother. Anaanza kulia. Yaani mpaka baadaye anasubiri ahubiri ndio amemaliza. Yaani anavolia pale ndio viwete wanatembea, viziwi wanasikia, watu walikuwa wamekuja wamepindana pindana, wananyooka. Hakuwa mhubiri, alikuwa anasema hivi, me I'm not a preacher. Here I'm only talking. I've come just only to talk. Bas. Akisema Jesus, anasema Jesus. Hivyo. Mpaka unaboreka unavyomsikiliza. Lakini kabla hujaboreka ulishatembea. Yaani kiwete kabla hajaboreka alishatembea. Kiziwi kabla hajaboreka ameshasikia. Ndio maana kila akija kaukumbi shup kamejaa. Wanalipa gharama wale watu. Wanaomba masaa 8 kwa siku, mtu yupo kwenye maombi. Masaa 5 kwa siku yuko kwenye maombi. Anafanyaje? Rakaboshindikasi. Anasoma neno, ananena kwa lugha, anaomba kwa Kiswahili. Ndio maisha hayo. Wakitoka sirini wanamleta Yesu hadharani. Una experience ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.